Ndugu yangu, katika maisha ya sasa mara nyingi tunakutana na changamoto zinazotufanya tuhisi kukata tamaa. Nafikiri hii si geni hata kwako. Wapo wanaoteseka kwa muda mrefu wakisubiri msaada, wakitegemea suluhisho kutoka kwa watu au mazingira yao, lakini wasipate suluhisho. Video hii ya leo inakuletea mafunzo yanayotokana na muujiza wa tatu wa Bwana wetu Yesu Kristo katika birika la Betesda, ambapo alimponya mtu aliyepooza kwa miaka 38. Huu ni ushuhuda wa nguvu na huruma ya Mungu isiyo na mipaka kwetu sisi wanadamu. Hebu nikumbushe kidogo mwinjili Yohana anasema nini katika eneo hili. Na ipo Yohana sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 15. Naomba nikusomee kidogo. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Betesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingojea maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye atakayeingia wa kwanza baada ya maji hayo kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yeye akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kuitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro langu niende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Neno la Bwana. Ndugu zangu, kupitia muujiza huu tunajifunza kuwa Yesu ndiye tumaini letu la kweli. Wakati wengine wanaposhindwa kutusaidia, Yesu anatufikia na kutupa suluhisho la kudumu. Anapotuponya hatubadilishiwi tu hali ya kimwili, bali pia anatusihi tuanze maisha mapya yenye kumcha Mungu. Karibu tujifunze kwa kina kutoka kwa muujiza huu wa tatu na kugundua jinsi tunavyoweza kuishi kwa imani na tumaini thabiti kabisa ndani ya Yesu. Fundisho letu la kwanza. Fundisho la kwanza linasema Yesu ndiye tumaini letu la kweli. Sio ndio tumaini letu, ndio tumaini letu la kweli. Kwa maana yako matumaini mengine, lakini sio matumaini ya kweli. Ndugu yangu, mtu huyu alikuwa amepooza kwa miaka 38 kama tulivyosikia, akitegemea msaada wa watu au muujiza wa maji ya birika pale Betesda. Alikuwa na matumaini kuwa mara moja maji yatakapotibuliwa angeweza kupata uponyaji wake, lakini hakuna mtu wa kumsaidia. Hii inatufundisha kwamba watu na vitu vya dunia hii haviwezi kuwa suluhisho letu la mwisho. Watu na vitu vya dunia hii haviwezi kuwa suluhisho letu la mwisho. Lakini Yesu anapokuja katika maisha yetu analeta suluhisho la mwisho. Hiyo ni vizuri tukawa nalo. Watu na vitu vya dunia hii haviwezi kuwa suluhisho letu la mwisho, bali Yesu pekee anapoingia katika maisha yetu ndiye anakuwa suluhisho letu la mwisho. Hiyo ni fundisho la kwanza, kwamba Yesu ndiye tumaini letu la kweli. Fundisho la pili ni kwamba Yesu amini, huruma ya Mungu inazidi sheria ya wanadamu. Huruma ya Mungu inazidi sheria ya wanadamu. Yesu alimuona mtu huyu na akamuuliza, wataka kupona? Na hii ukisoma Yohana sura ya 5 aya 6 unaiona hii. Hii inatuonyesha nini kwa? Inatuonyesha kuwa Yesu anatuona hata katika hali zetu ngumu. Wakati mwingine hatuhitaji hata kumwambia, yeye mwenyewe anatuona. Ila kumwambia ni muhimu kwa sababu ni kukiri uwepo wake. Yesu anatuona hata katika hali zetu ngumu. Neema ya Mungu haitegemei juhudi zetu.
Unaweza ukafanya juhudi, huyu aliyelemaa kwa miaka 38 kila siku amekuwa akienda pale, hii ni juhudi Lakini hakuweza kuchochote kwa sababu pale ilikuwa akifika pale lazima mtu amnyanyue amweke kwenye birika. Nani wa kumnyanyua? Kwa hiyo juhudi zetu pekee hazitoshi bila uwepo wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Na kwamba upendo wa Yesu unashinda sheria kavu. Sio tu sheria, sheria kavu. Viongozi wa Kiyahudi walimlaumu mtu huyu kwa kubeba godoro siku ya Sabato. Na tunajua Sabato, yani watu walivyo conservative, yani Sabato ni Sabato, usiguse hiki, usiguse hiki, usiguse hiyo. Waliona kwamba sheria kwao ni muhimu kuliko huruma. Lakini Yesu aliona huruma ni muhimu kuliko sheria. Kwa hiyo huruma ya Mungu inazidi sheria za wanadamu. Kwa hiyo hii inatufundisha kuwa tunapaswa kutilia mkazo upendo na huruma badala ya kushikilia sheria bila kuelewa maana yake ya kweli. Kushika sheria umeshikilia wakati kuna mwingine anaumia, wewe hutakuwa umefanya jambo lolote la maana. Ndugu zangu, huruma ya Mungu inazidi sheria za wanadamu. Lakini fundisho la tatu ambalo bahati nzuri liko kwenye mifano miujiza yake yote, imani inahitaji hatua. Yaani usinyamaze tu useme Mungu atatenda, lazima uchukue hatua. Umeona hapa Yesu alimwambia mtu huyu, hebu simama ujitwike godoro lako uende. Unajua ungekuwa wewe au mimi ungesema hivi, wewe unaelewa kwa unachokisema? Mimi sijasimama, nina miaka 38, unaniambiaje nisimame niende wapi? Yaani ungeona kama anakusanifu vile. Lakini huyu hakuona kama anasanifiwa. Akajikuta tu amesimama, amechukua godoro lake, akaenda zake. Yeye alitii hapo hapo na kuendelea kupata ule uponyaji. Kwa hiyo imani lazima uchukue hatua. Imani inahitaji hatua madhubuti, na neno la Mungu lina nguvu ya kutufufua kutoka katika hali yoyote ile dhaifu. Kuponya mwili ni ishara ya uponyaji wa kiroho. Kwa sababu Yesu kule alimwambia baada ya kumponya akamwambia, we nakupa mwaliko sasa wa kuponya, kuanza maisha yako mapya ya kiroho, na akamwambia usitende dhambi tena. Kwa hiyo ndio maana uponyaji wa Yesu unakuwa ni wa kudumu, au suluhisho la Yesu linakuwa ni la kudumu. Ndio maana yeye anakuambia, anakupa suluhisho la kimwili, lakini wakati huo huo anakupa na suluhisho la kiroho. Kwa hiyo imani inahitaji kuchukua hatua. Imani lazima uitengenezee umbo. Imani bila matendo imekufa. Sasa matendo kama nyanyua godoro lako, huyu amenyanyua godoro ameondoka. Unaenda kwenye birika, huyu ameenda kwenye birika. Yaani unachukua jitihada lakini zinazoendana na ule mpango wa Mungu. Fundisho la nne, ndugu yangu, ni kwamba baraka za Mungu hazipokelewi na wote kwa furaha. Hilo nafikiri ni neno la kawaida kabisa, hata wewe unalijua. Baraka za Mungu hazipokelewi na wote kwa furaha. Tumeona hapo baada ya huyu mtu kuponywa, badala ya watu kushangilia kwamba jamani huyu mtu ameugua miaka 38, hii ndio kimetokea nini mpaka anapona? Watu badala yake wanaanza kuwaza habari ya Sabato. Kwani umechukua godoro? Leo ni Sabato. Kwani sijui nini? Jamani, yaani hakuna aliyewaza kwamba hivi imetokeaje mpaka huyu mwenzetu akapona baada ya kuugua kwa miaka 38. Kwa hiyo maanake si wote walipokea kupona kwake kama ni jambo la furaha. Sijui walikuwa wanafurahia nini kuona yule anakwenda kwenye birika pale na kurudi kila siku bila uponyaji wowote. Sasa inatufundisha kwamba si kila mtu anafurahia baraka zako. Hilo lazima ujue. Hilo lazima ujue, usijimwage mwage tu ovyo. Si kila mtu anafurahia baraka zako. Lakini watu wenye mtazamo wa kidini zaidi kuliko wa kiroho wanaweza kupinga kazi za Mungu. Mungu anaweza akafanya mambo makubwa katika maisha yako, lakini ukishirikisha wanaweza kumwambia, bwana hamna vitu kama hivyo, bwana sio ni, kwa sababu wao ni watu tu wa dini, hawaangalii kazi za Roho Mtakatifu zinazofanyika katika maisha yako wewe au kazi za Mungu zinazofanyika. Lakini mafanikio na maendeleo yetu yanaweza kuwa mtihani kwa wengine. Mtihani kwa wengine. Kwa hiyo wakati mwingine tunapobarikiwa unaweza kuibua hisia tofauti kwa watu wanaokuzunguka, lakini usikate tamaa. Wewe endelea na baraka zako, endelea kumamini na kumwabudu yule aliyekutengenezea baraka hizo. Hiyo ni fundisho la nne, ndugu zangu. Baraka za Mungu hazipokelewi na wote kwa furaha. Lakini fundisho la tano na la mwisho ni kwamba wokovu wa Mungu unahitaji maisha mapya. Tumesema kwamba Mungu anapoponya kimwili anakuponya pia kiroho. Wokovu wa Mungu unahitaji maisha mapya. Lazima kubadilika. Yesu anakutana na mtu huyu, baadaye alipomwona alimwambiaje? Usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Umeona? Usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Lakini haimaanishi kwamba kila anayepata shida basi ni sababu ya dhambi. Hapana. Lakini kwenye hili Yesu ametuonyesha kwamba yani kama uko katika dhambi, uko katika hatari ya kukutwa na jambo baya zaidi. Ndugu yangu, uponyaji wa kimwili bila mabadiliko ya kiroho ni wa muda mfupi. Lakini kama tunataka uponyaji wa kudumu, Lazima tufanye sambamba na mabadiliko ya roho zetu. Tufanye sambamba na mabadiliko ya roho zetu, ndugu zangu. Lakini pia yani hiyo inakwenda moja kwa moja kwamba wakati mwingine dhambi inaweza kuwa chanzo cha mateso yetu. Utahangaika, utakwenda kwa waganga huku na huku, utakwenda kwa madaktari wengi zaidi, kumbe wewe unayo dhambi ya kutosamehe labda. Umembeba mtu moyoni mwako, umebeba jambo moyoni mwako. Kwa hiyo kila siku wewe unaumwa kichwa, kila siku wewe si umepimwa macho hakuna, umepima moyo hakuna, kila unachopima, lakini kumbe ni kwa sababu wewe umembeba mtu moyoni mwako, wewe umekataa kusamehe. Kwa hiyo wokovu wa Mungu unahitaji maisha mapya, maisha ya msamaha, maisha ya upendo, maisha ambayo yako tayari kumkiri Mungu kama yeye ndio Yesu kama ndio Mwokozi wetu. Lakini nje ya hapo basi wokovu ule utakuwa wokovu wa muda tu. Kama tunataka wokovu wa kudumu katika maisha haya, lazima tubadilishe maisha yetu. Na mabadiliko ya kweli ya maisha yetu yanatakiwa kuendana na kuendelea baada ya kupokea muujiza. Yaani umepokea muujiza, lakini endelea kuishi ule muujiza kwa kufanya maisha yako yaweze kuwa endelevu. Ndugu zangu, muujiza wa Yesu katika birika la Betesda unathibitisha kuwa hakuna hali ngumu sana ambayo eti hawezi kubadilisha. Hebu imagine mtu aliyepooza kwa miaka 38 na alipata uponyaji kwa neno moja tu kwamba nyanyuka, jitwike godoro lako uondoke. Wakati mtu amehangaika miaka na miaka akihangaika kutafuta uponyaji. Anatuona, anatuhurumia na anatoa mwaliko wa maisha mapya yaliyojaa neema yake. Tukiwa na Yesu hatupaswi kurudi nyuma kwenye maisha ya dhambi, bali tuendelee katika safari ya imani, tukisimama imara na kushuhudia neema yake maishani mwetu. Ndugu yangu, tuchague kumwamini Yesu kwa sababu tumaini letu la kweli, nirejee, tumaini letu la kweli liko mikononi mwake. Nikualike basi tena na tena kuangalia video hii mara nyingine na mara nyingine, uone nguvu ya Mungu katika maisha yako, nguvu ya Yesu katika maisha yako, katika madonda yako, katika magonjwa yako, katika shida zako zinazokutesa miaka nenda miaka rudi, ambayo pengine umekata tamaa, lakini leo tunaambiwa kwa Yesu hakuna jambo linashindikana. Asante sana basi ndugu yangu, kama umebarikiwa na video hii, usiache kulike, usiache kushare, lakini comment ili tuendelee kujadiliana zaidi juu ya kazi kubwa anayofanya Bwana wetu Yesu Kristo. Usiache kusubscribe ili video zangu zote zilizopo na zinazokuja ziweze kufikia kwa wakati, na uwe sehemu ya lile kundi linalofanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nikukaribishe, kaa tayari kwa ajili ya video inayofuata, kwa sababu tunakwenda kuangalia sasa muujiza wa nne. Mafundisho gani tunayapata kutoka muujiza wa nne wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho, and bye for now.